Subscribe Miujiza TV. Uhali gani mtazamaji wa Miujiza TV? Uhali gani wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV na kuifanya sehemu yako ya kupata updates mbalimbali, lakini pia ukaona si vyema ukaamua kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Yes, hapo wale tunazungumza michezo, tunakuletea tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua headlines kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Na leo tuna taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika za kiungo ambaye anayepatikana pale taifa la Kenya. Hapa namzungumzia Mohamed Omari Ali Bajaber, ama wengi wanafahamu kwa jina la MOHAMMED Bajaber. MOHAMMED Bajaber bwana, inaposemekana ni nyekundu na nyeupe, kwa maana Simba Sports Club mnyama wa mwituni wameweza kuinasa saini yake. Inawezekana msimu ujao MOHAMMED Bajaber bwana akaitumikia kandarasi yake ya Simba. MOHAMMED Bajaber amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2003. Huyu mchezaji bwana ametoka kwenye ligi ya Kenya, ametoka kwenye timu inaitwa Kenya Police FC. Of course, Simba moja kati ya watu ambao wanajua kuangalia wachezaji na tunajua ndio watu ambao wanafanya scouting kubwa sana. By the way, da Young Africans wao wanakuja kung'oa tu. Kwa hivyo hivyo ni vyanzo vya kuaminika kupitia Miujiza TV tumekusogezea kuhusiana na Mohamed Omari Ali Bajaber. Niwaambie tu mashabiki wa Simba lakini pia wadau wa soka watarajie kumuona msimu ujao, huenda akacheza pale Msimbazi. Tunajua miongoni mwa viungo ambavyo viliwahi kufanya poa sana pale Msimbazi ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwa sasa hayupo tena pale Msimbazi, ameshaagana rasmi na wanyama hao. Kwa hivyo bado Simba wana struggle kumtafuta mtu ambaye anaweza akakava hiyo nafasi, na ndio maana wakaamua kufunga safari kutoka Tanzania hadi 254 kwenye viwanja vya Kenya na kumtafuta attacking midfielder. Kwa hivyo wao macho yao yakatua kwa Mohamed Omari Ali Bajaber, ama ukipenda unaweza ukamuita Bajaber. Huyu ni mchezaji bwana, wasifu wake ni mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anajua kuzima vibaya mno. Very soon tutakuletea takwimu zake, tutakuletea kila kitu kinachohusiana na yeye, lakini nikwambie tu endelea kuifuatilia Miujiza TV, endelea kulike, endelea kusubscribe kwa taarifa rasmi ambazo zimekuwa zikiendelea katika msimu huu wa usajili. Mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram, lakini usiache kutufollow, usiache kusubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare. Hadi wakati mwingine, bye bye.